Kuelekea mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans dhidi ya USM Alger. Muda huu niko na Omary Majani, tupate tathmini yake kuelekea mchezo huo, anauona vipi na nafasi ya Young Africans kushinda taji hili la kombe la shirikisho barani Afrika. Kaka, mambo vipi?
Kheri bana, sijui wewe.
Salama, mambo yanaenda?
Ah, karibu sana.
Ni wiki tunaelekea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga dhidi ya USM Alger. Watu wengi wanaamini kama Young Africans kukutana na USM Alger shughuli yake imeishia hapo. Ni kweli Young Africans anaenda kuonana na Mwarabu, anaweza akamaliza shughuli yake ikaisha kirahisi namna hiyo?
Shughuli yake kuishia hapo inawezekana, ila kirahisi sio kweli, kwa sababu yes, kwa mara ya kwanza kwenye taifa letu tunapata timu ambayo imefika hatua ya fainali mechi za kimataifa Afrika tangu CAF tournaments ziwe branded mwaka miaka ya 2000 mwanzoni. Before hapo Simba 93 kwenye michuano ya CAF kwenye mashindano waliweza kufika hatua ya fainali mwaka 93. Kwa hiyo ukiangalia large ama tunasema ile gap ya miaka 30, vilabu hivi vikongwe vimeweza kufika hapo, lakini pia ukiangalia kama haitoshi upya wa timu ya Yanga kwenye michuano hii ndio sehemu pekee ambayo watu wengi kama wanatia hofu juu ya michuano hii wao kwenda kufika mbali, lakini wamefika mbali mpaka kufika hatua ya fainali. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho Yanga wanatazamiwa kiufundi ni namna walivyokuwa wametengeneza group la wachezaji wenye uwezo mkubwa ambao ni idadi kubwa ya wachezaji wenye uwezo mkubwa ambao wameweza kuwa pamoja kwa zaidi ya msimu mmoja wakiwa na technical staff. Ukiangalia michuano ya ndani back to back wameshabeba ikiwa bado mechi hazijaisha. Michuano hii tangu walipoondolewa na Hilal kwenye michuano ya Champions League wamekuwa very good kwenye michuano ya Confederation Cup. Hii ni Yanga ambayo inafikiri ndio inaongoza kwenye kushinda mechi za away. Hii ndio Yanga ambayo timu imefunga mabao mengi kwenye misimu huu kwenye michuano hii ya CAF tournament, tunasema Confederation Cup, ndio inaongoza kufunga mabao mengi, ndio inaongoza kwa kufungwa mabao machache pia. Ukiangalia top scorer anatoka kwenye timu ya Yanga, Fiston Kalala Mayele, good run kwenye michuano hii ni key figure ya mafanikio ya Yanga mpaka kufika hapa kwenye michuano yote mitatu kwa maana ya FA League, lakini hii ya Confederation Cup top scorer joint akiwa na Chivaviro wa Marumo Gallants ambao wao pia wameondolewa. Lakini kama haitoshi clean sheets kwenye michuano ya Confederation Cup unamuona pale Djigui Diarra kwenye timu ambayo umeiona imekamilika kwenye eneo la kiufundi kwenye msimu huu tu. Kwa hiyo kama ameweza kucheza na Club Africain, timu ya Afrika Kaskazini na kuweza kupata matokeo, kama amecheza na US Monastir amepata matokeo, unapata wapi shauku ya kwamba anashindwa kumfunga timu kutoka Afrika Kaskazini nyingine, USM Alger? USM Alger ukiangalia msimu huu kwenye michuano ya CAF Confederation Cup wamekuwa bora sana wanapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani, pata matokeo mengi bora sana wanapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani. Wakiwa kwenye uwanja wa away wameruhusu kufungwa na baadhi ya vilabu ikiwemo Marumo Gallants ambao walikutana kwenye early stages kabla hawajaweza kufika huku. Kwa hiyo kama USM Alger wakiwa nyumbani wanapata matokeo bora, lakini timu ambayo inapata matokeo ya ugenini kwenye michuano hii ya Confederation Cup najua unaifahamu ni Yanga. Wamepata matokeo ya away hata walipocheza na Marumo Gallants kwenye hatua ya nusu fainali. Unaiona ni timu ambayo ina uwezo kupata matokeo ya away, lakini timu ambayo ina mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga, wana kipa ambaye ana uwezo wa kulinda safu yake ya ulinzi ama timu yake isifungwe mabao, lakini pia ina technical staff ambayo tayari wameshakaa pamoja kwa muda mrefu na kutengeneza pile kikosi ambacho kina uwezo wa kufanya lolote wakati wowote, hasa kwenye kipindi hichi ambacho wako bora. Kwa hiyo mimi naamini kufungwa kupo, kila timu inakutana na kufungwa. Yanga hii unayemuona Mbabe kafungwa na Ihefu, amefungwa na Simba. Kwa hiyo unaweza ukaona kufungwa inawezekana kwa sababu ni mpira, ni mchezo wa mpira wa miguu. Lakini ukiangalia tathmini ukaiweka kiurahisi kwamba kwa sababu ni timu ya Afrika Kaskazini Yanga amepoteza, unakuwa kidogo umeuongelea mpira kwenye engo tofauti na ya kiufundi.
Ukimchukua Young Africans ukamchukua USM Alger, achana na uwekezaji, achana na miundombinu, tukichukua dakika 90 za msimu huu kuanzia kwenye shirikisho na ligi yao ya ndani, tukiweka kwenye mizania namna ya upataji wa matokeo, yupi mzani wake uko vizuri zaidi, yupi ni heavy?
Dar es Salaam Young Africans wanaonekana ni heavy power kwenye msimu huu.
Dar es Salaam Young Africans inaonekana ni heavy power kwenye msimu huu kwenye michuano hii, kwani hata takwimu ya ufanisi wa upataji wa matokeo Yanga anaongoza. Amefunga mabao machache, amefunga mabao mengi, wana clean sheets na pia timu yake ina mchezaji anayeongoza. Kwa hiyo ukiangalia huo mzania unaona kabisa timu ambayo imekuwa iko bora kiwanjani ni Dar es Salaam Young Africans. Lakini tusiondoe credit kwa USM Alger. Msimu huu wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani wamekuwa wakifahamu namna ya kuyapata matokeo. Wamefunga wa timu kubwa nyingi hapo. Lakini kama haitoshi, wana safu ya ulinzi ambayo imefunga kwenye walau magoli 7 katika mabao 11 ambayo yamefungwa ya mwisho. Timu yake wale mabeki wao, ile safu yao ya ulinzi wana mabeki ambao pia wana msaada pale wanapoenda kushambulia. Kwa hiyo timu ambayo ina safu nzuri ya ulinzi ni timu ya kuihofia sana kwenye michuano ya kutoana. Hizi knockout stages ni timu ya kuihofia sana kwa sababu discipline kwenye eneo la ulinzi ni sehemu ya kuchachu ya wewe kuweza kupata matokeo kama wewe huruhusu nyavu zako kufungwa. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo nadhani utaenda kuitazama kwa jicho la kiufundi, kwa jicho la tatu ni pale ni bato baina ya safu ya ushambuliaji ya Yanga dhidi ya safu ya ulinzi ya USM Alger. Ni timu ambayo ukiangalia experience wanayo, washakutana na Yanga huko nyuma, na Yanga anafahamu shughuli ya USM Alger, walipata matokeo dhidi yake. Kwa hiyo nadhani Yanga wana kitu cha kuonyesha mashabiki wao kwamba ile Yanga iliyofungwa na USM Alger kabla ni hii na hii ni vitu viwili tofauti, na wana uwezo wa kuonyesha kitu. Lakini USM Alger, timu za kutoka ukanda wa Afrika Kaskazini ni timu ambazo ni za kuzihofia sana kwenye michuano ya knockout stages. Lakini ukiangalia kiwanjani tayari hakuna, kwa facts zote ambazo nimekuambia mpaka hapa, Yanga anaonekana yuko bora kuliko USM Alger.
Kwa safari ya zaidi ya mechi 10 za kimataifa za Young Africans msimu, ni timu mbili tu ambazo zimefanikiwa kumfunga Young Africans. Al Hilal ya Sudan akiwa nyumbani alimfunga Young Africans goli 1-0. Na ni Monastir ya alimfunga Young Africans goli 2-0.
Yes,
Hii inatoa ishara gani kwa Young Africans kuelekea kwenye mchezo wa fainali dhidi ya USM Alger?
Nadhani yes, hizo ni takwimu ambazo zinakaa kwenye rekodi. Good run kwa Yanga ambayo tumetoka kuisema. Lakini bado kuelekea kwenye mechi ya fainali kuna kitu zile tunasema atmosphere inakuwa ni tofauti, saikolojia inakuwa ya hali ya tofauti. Zile rekodi zote zinawekwa pembeni, lakini zinakuachia kitu kimoja tu kwamba ni confidence kwamba tuna uwezo wa kupata matokeo dhidi ya mpinzani yoyote. Lakini atmosphere kwa maana ya hali ya mchezo wa fainali huwa una angle zake tofauti na kuna namna unaweza ukasahau yote ambayo ukisha kuyafanya. Kwa hiyo nafikiri ukitazama vizuri mechi hii ya fainali ni mechi ambayo maybe Yanga wanahitaji kuwa na nidhamu kubwa bila mpira kuliko mechi zote walizokwisha kuzicheza. Maybe Yanga wanahitaji kuwa na hasira, wahatari wakiwa na mpira kuelekea kumshambulia mpinzani kwa kiwango kikubwa maybe kuliko hata mechi zote ambazo wamekwisha kuzicheza. Lakini bado maybe ile medula oblongata ya kocha Nasreddine Nabi anayesifika kwamba huwa anafanya sub na akifanya subs na matokeo, basi anatakiwa aitulize kwa kiwango kikubwa dhidi ya USM Alger maybe kuliko mechi zote ambazo wamekwisha kuzicheza. Kwa nini? The thing kuhusiana na mechi hii, kuna prize to lose, kuna prize to get. Yani kuna tuzo, kuna kitu cha kwenda kukishindania kimekaa pale kwa ajili. Ukicheza hiyo mechi home and away, kuna kombe ambalo safari yote michuano haya kama kutokwisha kuipata, watu wanasema almost doesn't count. Yani eti kufikia alafu hujafika haitoshi. Kwa hiyo mara nyingi unasikia watu wanakuambia kila mtu atamkumbuka mtu wa kwanza, lakini hakuna mtu anamkumbuka mtu wa pili. Kwa hiyo ndio inakwenda kuonyesha nini maana ya fainali. Kwa hiyo rekodi zote yes, lakini kuelekea mechi hii ile upekee wa kwamba ni fainali ya CAF Confederation Cup ni sehemu ambayo maybe Yanga wanapaswa kuchanga karata zao kwa kiwango kikubwa kuliko mechi zote ambazo wamekwisha kuzifanya.
Omari, Young Africans ni timu ambayo inaundwa na wachezaji ambao walishawahi kucheza fainali hizi au wameshatumika kwenye haya mashindano mara kadhaa. Kuna faida gani kuwa na wimbi la wachezaji ambao tayari wana uzoefu kwenye hatua hii ya fainali?
Tena tu sio faida ya kuwa na wachezaji ambao wamekwisha kucheza hatua za fainali kwenye kombe hili.
Hasa ni majority ya wachezaji wa kutoka Kongo, wakina Bangala, wakina Mayele, wakina kama haitoshi mwingine huyu ni Tuisila Kisinda amebeba kombe hili. Yaani sio tu kacheza fainali kama wakina Morocco, akiwa na RS Berkane.
kabeba
Kwa hiyo hiyo unapata faida, kwanza ni exposure kwa wachezaji ambao wanafahamu what it takes, joto la mazingira ya fainali ya kombe hili. Lakini pia kama haitoshi ni experience ya wachezaji ambao wana uwezo wa kuwafanya wachezaji ambao hawana experience hii wawasikilize na wawaambie nini kinahitajika kwenye maandalizi na nini mnahitaji unapaswa kufanya unapoelekea uwanjani. Lakini wale pia wanakuwa ni kama haitoshi wanakuwa ni viongozi kiwanjani kwa wachezaji wenzao pale ambapo maybe mambo yanakuwa hayaendi pale ambapo unakihitaji, au maybe game inakuwa imeingia kwenye tempo ya hali ya juu, wali ni rahisi kuwasaidia wachezaji ambao hawana experience hii kuweza kukaa kwenye line na kuendelea kucheza kiufundi kwa mujibu wa mipango. Kwa mimi naamini hiki ni faida kubwa ambayo wanayo, experience na exposure kuelekea kwenye mchezo huu mkubwa zaidi kwenye michuano hii kwenye hatua ya kombe la shirikisho.